Wa uguao, uongoze vipofu. Niosha moyo kwa damu yako, neema ya kutosha yapatikana kwako. Kwako Bwana naona kisima cha uzima, mwangu moyoni Bwana bubujika daima. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako, e Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya nne miongoni mwa siku tano ambazo umetupa kufunga, kuomba na kujisikizisha neno lako, e Bwana. Mioyo yetu imejaa shukrani kubwa. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa na wale ambao Bwana wanatufuatilia kwa njia mbalimbali za mtandao. Neema yako ikapata kuwa pamoja nasi, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo tunaomba na kushukuru, amen. Basi nitumie fursa hii kuwakaribisha wote jioni ya leo. Kesho itakuwa siku yetu ya mwisho katika hizi semina zetu za kila mwisho wa mwezi, lakini Jumatatu ile kuendelea, sisi watumishi Mungu ameweka agano na sisi, tunaona bado ametupa kiu ya kuendelea. Kwa hiyo tutakuweko hapa sisi, tutaendelea na programu zetu zitakwenda kama kawaida, ila atakayesikia ana uhuru wa kuja kutafuta nguvu za Mungu rohoni tunamkaribisha. Lakini hii ni kwa ajili yetu sisi. Sisi tutaendelea kumtafuta Mungu kwa sababu bado kuna kiu haijaondoka. Kuna mahali tunataka tumuone Mungu tufike. Kwa hiyo ukijisikia na wewe una nafasi hiyo, neno litaendelea kama kawaida na maombi yataendelea kama kawaida. Tuunge mkono, tutaendelea. Kama una mambo mengine, basi siku ya kesho ikiwa mwisho, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtakumbuka kwamba semina yetu imebebwa na kichwa chenye maneno yanayosema umuhimu wa karama ya kupambanua roho katika maisha ya Mkristo. Umuhimu wa karama ya kupambanua roho katika maisha ya Mkristo. Na kwa wale ambao hawakuwa na sisi kwa siku tatu mfululizo, ni mambo mengi yamepita. Nikusihi tu ingia kwenye YouTube, ukiandika pale Peter Undole utapata masomo yote na yashawekwa tayari. Kwa hiyo hebu fuatilia, fuatilia somo la juzi, la majuzi, la jana. Ni neema ya Mungu kubwa sana. La jana usilikose. Mungu aliachilia vitu vya msingi sana kwa ajili ya maisha yetu. Na tukasema jana, tulisema kwamba tulikuwa tunadili na kile kipengele cha kwanza, kupambanua roho ya shetani. Roho ya shetani kuanzia juzi tulikuwa tunadili na hiyo. Kwa hiyo tukapita vifungu vingi kwa habari ya mafundisho, kwa habari ya utumishi, maeneo tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti. Sasa leo tunataka kwenda point B ambayo ni kupambanua roho yako. Kupambanua roho yako au kupambanua roho ya mwanadamu. Hiyo ni pointi yetu ya pili. Kupambanua roho yako au kupambanua roho ya mwanadamu. Kumbuka anasema Zijaribuni, jaribuni kila roho, zipimeni, zijaribuni kila roho. Maana yake hata roho yako unatakiwa uipambanue, uijaribu. Kwa nini tunaipambanua roho yetu? Kwa nini tunapambanua? Ili tuweze kutofautisha kama roho yetu imebeba mapenzi ya Mungu au imebeba mapenzi yangu au imebeba mapenzi ya Ibilisi. Sasa ukishapambanua ukajua roho yako imebeba mapenzi yako, unatakiwa uanze kuisukuma taratibu taratibu iende kwenye mapenzi ya Mungu. Kwa sababu nilikwambia roho yako inafanya kazi kwa karibu sana na roho ya Ibilisi kama haipo roho ya Mungu. Utanielewa huko mbele. Roho yako na roho yangu inafanya kazi kwa karibu sana na Ibilisi. Kidogo tu hivi inaendana na Ibilisi kama roho ya Mungu haiko pamoja na wewe. Ndiyo maana unapoipambanua roho yako, lengo ni kuielekeza roho yako kwenye mapenzi ya Mungu na si vinginevyo. Fikiria kwenye ndoa. Mama ana roho yake na baba ana roho yake. Kila mtu akitaka kusimamia mambo ya roho yake, hiyo ndoa haipo. Ndio maana lazima mama ahakikishe anaipambanua roho yake, alafu anaisukumiza kwenye mapenzi ya Mungu. Baba na yeye ahakikishe anapambanua roho yake, alafu anaisukumiza kwenye mapenzi ya Mungu. Utashangaa hiyo ndoa watamfurahia Mungu kila siku. Kila siku. Kwa sababu kama hawawezi kupambanua alafu kila mtu akalazimisha mapenzi yake, kila mtu akalazimisha mapenzi yake, hakuna ndoa. Au chukulia kanisani hapa tuko wangapi? Sijui tuko wangapi, 10 na ngapi hapa? Hapa kila mtu ana roho yake. Tukisema hapa kila mtu roho yake ndio ipate nafasi, hakuna kanisa, hakuna. Ndio maana utaipambanua roho yako, alafu utamwambia Bwana, mapenzi yako yatimizwe, sio mapenzi ya roho yangu, sio mapenzi yangu. Nikisema mapenzi yangu nitatofautiana na wenzangu, nitalazimisha mapenzi yangu, alafu hatutaelewana. Lakini kama nikiibana roho yangu iende kwenye mapenzi yako, nitaweza kupatana na wenzako kwa sababu mapenzi yako ndiyo yatatawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kama unielewi vizuri, nikupe ule mfano wa kwenye Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20. Anasema hivi, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 20. Anasema kwamba kwa maana hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Anaposema hasira ya mwanadamu maana yake nini? Anarifaa kwenye roho yako, kwa sababu hiyo hasira sio ya shetani. Hiyo ni hasira ya mwanadamu, ni hasira ya roho yako, ni hasira yako yenyewe. Haikupi nafasi ya kutenda haki ya Mungu. Kwa hiyo itafanya mambo kwenye kanisa, itafanya mambo kwenye ndoa, kwa sababu ni hasira yako, itataka mapenzi yako wewe ndio yafanyike kwenye hiyo ndoa au hapo kanisani. Wasipofanya mapenzi yako, unaweza ukaondoka, unaweza ukahama. Kwa nini? Sio kwa sababu watu wamekataa kufanya mapenzi ya Mungu. Watu wamegoma kufanya mapenzi yako, na hasira yako wewe ilikunyima kuona mapenzi ya Mungu, ikakuonyesha mapenzi yako wewe, ukataka kulazimisha hayo. Matokeo yake huwezi kukaa kwenye hilo kanisa, huwezi kukaa kwenye hiyo ndoa, huwezi kukaa kwenye hiyo familia. Kwa nini? Kwa sababu hasira ya roho ya mwanadamu yenyewe haitafuti mapenzi ya Mungu, inatafuta mapenzi yako. Kwa nini hakunisikiliza? Kwa nini hakuniheshimu? Kwa nini wewe na sio Mungu? Lakini ukisema hata kama nimedharauliwa, lakini Mungu umetukuzwa, mapenzi yako yatimizwe. Glory be to God. Hata kama mume wangu kanidharau, lakini mapenzi yako yametimizwa, Bwana jina lako libarikiwe, ndoa itadumu. Lakini ukishaanza tu, mwanamke huyu kanidharau, mwanamke huyu aniheshimu, mwanaume huyu sijui, hutakaa, kwa sababu hiyo hasira Inataka mapenzi yako wewe, lakini sio mapenzi ya Mungu aliye hai. Ndio maana tunapambanua roho. Ukishaona tu hasira imekujia namna hii, jua kwamba hasira inapokujia, rafiki yako wa karibu ni shetani kuliko Mungu. Chukua hiyo. Ukiona tu unatutumuka namna hii, umevimba, unakasirika, ujue rafiki yako mkubwa ni shetani kuliko Mungu, kwa sababu shetani atapandia mgongo pale pale kwenye hasira yako, ataingiza na ya kwake, itakuwa sasa hasira ya kishetani. Na ikishakuwa hasira ya kishetani, angalia vurugu yake hiyo, mapenzi ya Mungu yanafungwa kabisa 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 kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapopambanua roho yako ni kwa lengo la kuielekeza roho yako iweze kukaa kwenye makusudi ya Mungu aliye hai. Haijalishi watu wamekuudhi namna gani, wamesema nini, wamefanya nini, lakini wewe unaipeleka roho yako kwenye mapenzi ya Mungu. Na ndio maana sasa nikusomee maandiko yale kwenye Luka sura ile ya 9 mstari wa 51 mpaka ule wa 55. Biblia inasema namna hii. Biblia inasema namna hii. Ikawa Luka sura ya 9 mstari wa 51 mpaka 55. Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu kutimia, yeye aliukaza uso wake kwenda Yerusalemu. Akatuma wajumbe kutangulia mbele ya uso wake. Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria ili kumtengenezea mahali. Lakini wenyeji hawakumkaribisha kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu. Wanafunzi wake Yakobo na Yohana walipoona hayo, wakasema, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize, kama Eliya naye alivyofanya. Akawageukia Yesu huyo akawakanya. Napenda hilo neno, akawakanya akisema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo. Manake hamjapambanua roho yenu mkajua roho yenu ni ya namna gani. Sikiliza kwa makini. Hawa ni wanafunzi wa Yesu Kristo, wako na Yesu, wanaelekea Yerusalemu. Biblia inasema Yesu ameukaza uso wake kuelekea Yerusalemu. Na aliwatanguliza. Walipofika kwenye mji wa Samaria, wakafikiri kwamba wale wenyeji wangewapa hifadhi pale, lakini wale wenyeji walipoona kwamba Yesu amekaza uso wake kuelekea Yerusalemu, wakapuuza tu, wakasema achana nao. Sasa mitume wakakasirika, roho zao zikaingia na hasira, roho zao zikawa zimebeba mapenzi yao. Wakasema, Bwana, unataka tuwashushie hawa moto uangamize kama Eliya alivyofanya. Maana yake nini? Maana yake roho zao zilikuwa zinasema hivi, hawa watu kwa nini wanatudharau? Roho zao zilikuwa zinasema hivi, hawa watu kwa nini hawatutambui? Mbona hawatuheshimu? Hivi hawa watu hawajui uwezo tulionao. Hayo sio mapenzi ya Mungu, ni roho zao. Hivi hawajui kwamba sisi tuna umuhimu kiasi gani? Tutashusha moto uangamize. Yesu, unataka tuwaangamize hao? Yesu akawaangalia namna hii, alafu akawakanya, akawaambia, hamjui ni roho gani mlionayo. Mmeshindwa kupambanua ni roho gani mlionayo. Mngepambanua, mngezibana roho zenu zielekee kwenye mapenzi ya Mungu, kwenye mapenzi ya Mungu. Roho zao zilikuwa ni roho zilizojaa kisasi. Roho zao zilikuwa ni roho za kukomoa. Roho zao zilikuwa ni roho za hasira. Roho zao zilikuwa ni roho za kukosa huruma. Roho zao zilikuwa ni roho ambao hazina upendo. Roho zao zilikuwa ni roho za kutokusamehe, lakini hawakujua kwamba mapenzi ya Mungu yanasema namna hii: mwana wa Adamu hakuja kuangamiza, bali alikuja kuokoa kile kilichopotea. Hayo ni mapenzi ya Mungu. Wangejua hayo, wangepambanua Hivyo wakaona roho zao ziko nje ya mapenzi ya Mungu, wangezipeleka kwenye mapenzi ya Mungu. Wakasema sisi tunawahurumia, sisi tunawasamehe, hamjui mlitendalo ninyi, hatuna haja ya kuwakomoa ninyi, hatuna haja ya kuwaonyesha ninyi. Wangetimiza mapenzi ya Mungu aliye hai, mapenzi ya Mungu aliye hai. Lakini badala yake roho zao zilikuwa zinataka wale waangamie. Leo hii ndugu zangu, kwa kushindwa kupambanua roho zetu, Wakristo tumejaa roho za kisasi. Wakristo tumejaa roho za kukomoana. Hawajui umuhimu wangu, nitawaonyesha. Huyu mwanaume hajui kwamba mimi ndio muhimili kwenye hii nyumba, nitamuonyesha. Ni roho ya kukomoa, hiyo sio roho ya Mungu. Ni roho ya kutaka kuonyesha kwamba watu waone umuhimu wako, umuhimu wako. Kwani huo umuhimu ulionao ni neema tu uliopewa na Mungu. Hata kama unamsaidia mumeo, hata kama unamsaidia mkeo, ni kwa sababu ya neema Mungu aliyoweka ndani yako. Kwa nini watu wasimjue Mungu unataka wakujue wewe? Kwa nini watu wasimuheshimu Mungu unataka wewe uheshimike? Hiyo ni roho yako. Ukiipambanua namna hii utasema Baba nihurumie, kwa sababu roho yangu inataka niwakomoe, roho yangu inataka nimkomoe mke wangu, roho yangu inataka niwakomoe majirani zangu, lakini nimepambanua, mapenzi yako yatimizwe Bwana. Ninatangaza msamaha kwa mme wangu, ninatangaza msamaha kwa majirani zangu, ninatangaza msamaha kwa mchungaji wangu, ninatangaza huruma kama mimi ulivyonihurumia. Roho yako unaipeleka kwenye mapenzi ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Lakini ukishindwa kupambanua namna hii, utakayoyatekeleza na ibilisi atakuja kuweka nguvu pale pale, utashangaa. Utashangaa hiyo ndoa itapasuka. Kama ni hilo kanisa litavurugika. Kwa nini? Kwa sababu watu wanataka mapenzi yao na mapenzi ya roho zao na sio ya Mungu aliye hai. Na kumbuka, roho ya mwanadamu imebeba mapenzi ya mwanadamu. Kila mtu akilazimisha hapa mapenzi yake, hatuna umoja hapa. Lazima tuyaweke mapenzi yetu chini, mapenzi ya Mungu aliye hai ndiyo yatuongoze. Ndio maana Yesu akasema, sio mapenzi yangu Baba, hata kama yamekataliwa sawa, hata kama mimi nayaforce sawa, sio mapenzi yangu, bali ya kwako yatimie. Glory be to God. Yuko wapi mwanamke katika Potters atakayesema, Baba, kwenye ndoa hii sio mapenzi ya mme wangu, wala sio mapenzi yangu, wala sio mapenzi ya watoto wangu, ni mapenzi yako ndiyo yatakayoweka umoja wa familia. Yuko wapi muumini wa Potters anayesema, Baba, hata kama hii ajenda niliitaka sana lakini haijakubalika, basi mapenzi yako yatimizwe. Sina haja ya kukasirika, sina haja ya kulazimisha, sina haja ya kufanya chochote, kwa sababu hayo yalikuwa ni mapenzi yangu. Nachotaka mimi mapenzi yako yatimizwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akazuia mapenzi ya wanafunzi yasitimizwe ya kuangamiza wenzao, akaruhusu mapenzi ya Mungu yasimame. Haleluya kwa mwana kondoo. Jioni ya leo namuomba Mungu, mapenzi yako yasitimizwe kwenye ndoa yako, maana utaiangamiza. Mapenzi yako yasitimizwe kwenye kanisa hili, maana utatuvuruga. Lakini ni mapenzi ya Mungu aliye hai, wala sio mapenzi ya mchungaji, lakini mapenzi ya Mungu aliye hai yakasimame, kwa sababu hayo ndiyo yanayotuunganisha watu wa makabila tofauti tofauti, watu wa jinsia tofauti tofauti. Ni mapenzi ya Mungu peke yake wanangu ndiyo yanayotuweka mahali hapa. Ukiondoa mapenzi ya Mungu hatuko mahali hapa. Haleluya kwa mwana kondoo. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Kwa hiyo wanafunzi walijawa na ile roho ya kwamba wanatujua hawa, hawatuelewi sisi ni wakina nani, hawajui umuhimu wetu. Wanahitaji sana, wanatuhitaji sana sisi kuliko wao. Walijaa kwa sababu hiyo ndio roho ya mwanadamu. Eti umekorofishana kidogo huko nyumbani, utaki kupika, unanuna, atajua kwamba mimi wamama wengine wanasema kabisa, ajui kwamba mimi ndio maji, asiponinywa atanioga, asipooga atapigia mswaki, asipopigia mswaki atafulia nguo. Mimi umuhimu wangu ni kama maji. Jamani, umuogopi hata Mungu.
Na maneno yenye kiburi na jeuri namna hii, kwa sababu roho yako imebeba mapenzi yako. Acha hiyo kitu, acha hiyo kitu. Unapokuwa hapa kanisani, roho yako unaifinya kabisa, unaifinya kabisa, unaachilia mapenzi ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Lakini ukiangalia kwenye Luka sura ya 9 mstari wa 49 mpaka wa 50. Luka sura ya 9 mstari wa 49 mpaka wa 50. Wanafunzi walimuona mtu aliyekuwa akitoa pepo kama wao, wakasikia wivu, wakasikia vibaya, hawakupenda, waliona kama wao wanapoteza umaarufu. Biblia inasema wakamkataza, wakamwambia, hey, acha kukemea pepo, acha, nani kakutuma? Alafu walivyoenda kwa Yesu wakamueleza kwamba tulimuona mtu anakemea pepo na nini, anaombea watu, tukamkataza. Yesu akawaambia, kwa nini mlimkataza? Msimkataze, kwa sababu yeye ambaye si kinyume chenu yuko upande wenu. Yuko upande wenu. Kwa nini mlimkataza? Ni kwa sababu hawakuwa wamejipambanua kwamba wao wana roho ya namna gani. Kwa sababu kilichowafanya wamzuie ni wivu, kilichowafanya wamzuie ni roho ya kwa nini, kilichowafanya wamzuie ni kwamba sifa walikuwa wanataka wao tu. Na mambo haya ndugu zangu yapo kwenye familia, yapo hata kwenye nyumba ya Bwana, kwenye kanisa. Mtu akiona mwenzake anafanya kitu cha kimungu, anataka kumsema sema vibaya tu, anataka kumpinga pinga tu, anataka. Yesu anasema kama huyu mtu anafanya kwa ajili ya jina la Bwana, yuko upande wetu. Kwa nini tumpinge? Kwa nini tumzuie? Kwa nini tumkataze? Anasema yeye anayekusanya pamoja nasi yuko upande wetu, yuko upande wetu. Lakini kwa sababu hawakuwa wamejipambanua roho yao, matokeo yake roho yao ikachukua nafasi, alafu wakazuia mapenzi ya Mungu aliye hai. Unajua mapenzi yako wewe na mimi sio lazima yawe dhambi. Sio lazima yawe dhambi, lakini yanaweza yakawa sababu ya kuzuia mpango wa Mungu usitimie. Yanaweza yakawa sababu mpango wa Mungu usitimie, lakini sio dhambi. Ila ukiyatekeleza unaweza kuzuia makusudi ya Mungu aliye hai. Ndio maana tunasema sio mapenzi yetu bali ya Mungu yatimizwe. Glory be to God. Glory be to God. Leo tunawapiga, tunapiga wachungaji wenzetu, tunawakwamisha wengine katika kazi ya Mungu, tunaona ni sawa tu, tunaona ni sawa tu. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tumekosa roho ya kujipambanua kwamba hivi nikimpiga mchungaji, hivi nikimzuia mwingine asifanye kazi ya Mungu, Mungu amenufaika nini? Ni Mungu amenufaika au nafsi yangu ndio tu itakuwa imesikia raha kwamba nimemkomesha mchungaji, kwamba nimemkomesha yule muumini, hajafanya iko sasa, alitaka kufanya hajafanya iko sasa. Sasa unakuwa umekaa upande gani? Upande wa Bwana au upande wa adui? Shida ni nini? Hujapambanua roho yako, ukaachilia mapenzi yako yazuie mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu anatupa somo hili, kupambanua roho. Roho mojawapo tunaipambanua ni roho ya kwangu kama mchungaji. Roho ya kwangu isifanye mambo kuzuia mapenzi ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Lakini ukiangalia kwenye Luka sura ya 22 mstari ule wa 42. Luka 22 mstari wa 42, Yesu alitaka kukwepa mateso pale msalabani. Pale msalabani. Ni roho yake ndio ilibeba mapenzi yake. Anaona kwamba mbona naumia, anaona mbona nadhalilika, anaona mbona hii mambo haiwezekani. Kwa hiyo akamwambia Baba, kikombe hiki mimi kiniepuke Bwana, kiniepuke. Alafu aliposhtuka kwamba ni roho yake, ni mapenzi yake, akasema sio kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Glory be to God. Bali mapenzi yako yatimizwe. Sasa inawezekana unapita kwenye mateso kwenye hiyo ndoa, mapenzi yako yatakwambia dai talaka, Mapenzi yako itakwambia unaumia sana. Mapenzi yako itakwambia unadhalilishwa sana. Mapenzi yako itakwambia wewe ni mjinga sana. Lakini mapenzi ya Mungu yanasemaje? Mapenzi ya Mungu yanasemaje? Wewe upungue, yeye afanye nini? Aongezeke. Kwa hiyo utamwambia Bwana, mapenzi yako katika hali hii yatimizwe. Hata kama nadhalilika, hata kama naumia, hata kama nasemwa vibaya, lakini mapenzi yako Bwana, mapenzi yako, utashangaa. Biblia inasema Yesu aliposema maneno hayo, malaika walikuja kutoka mbinguni wakamtia nguvu. Wewe nguvu ya kustahimili hayo mabaya kwenye ndoa yako utatoa wapi kama unaacha mapenzi yako ndio yatimie? Lakini ukikaa na kumwambia Mungu, mimi siwezi kuvumilia haya, lakini siwezi nikafanya mapenzi yangu kutoka kwenye hii ndoa, siwezi kufanya mapenzi yangu kwenda kupambana mimi mwenyewe, lakini Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Utashangaa malaika mpaka leo bado wanatuhudumia. Kama walimhudumia Yesu, watakuja kukutia nguvu na wewe. Utashangaa unatukanwa matusi, lakini hurudishi hata moja. Utashangaa unafanyiwa kila aina ya vituko, lakini Bwana anakupa nguvu ya kumtukuza na kulihimidi jina lake. Haleluya kwa mwana kondoo. Na hivyo hivyo ndio kanisani wanaweza wakatokea watu wakakubeza, wanaweza wakatokea watu wakakusema vibaya, lakini ukimwambia Bwana mapenzi yako yatimizwe, utashangaa Mungu anakutia nguvu ya kusonga mbele, ili sio mapenzi yako bali mapenzi yake yaendelee mbele, kwa sababu yeye anatukuzwa kwenye mapenzi yake na sio mapenzi yetu. Ukivunja ndoa sio mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi kutukuzwa, hawezi kutukuzwa. Ukitukana tukana matusi, Mungu hawezi kutukuzwa. Lakini unanyamaza kimya, alafu namwambia Bwana, wewe mtetezi wangu uko hai. Inawezekana mimi ndio naonekana kama nina makosa, inawezekana mimi ndio naonekana kama mvurugaji, lakini oh, Mungu uliye hai, mapenzi yako yataamua namna hii, na kila mtu atajua ya kwamba wewe ni Mungu uliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Wanangu, mapenzi ya Mungu ndio kila kitu. Mapenzi ya Mungu. Tupambanue roho zetu, alafu tuzielekeze kwenye mapenzi ya Mungu. Yesu alipojua hilo tu akasema, Baba, ni kama nilikosea vile, sio mapenzi yangu mimi yatimizwe, ya kwako. Hata kama naumia, lakini mapenzi yako. Hata kama nadhalilika, lakini mapenzi yako yatimizwe. Hata kama nimevuliwa nguo, nipe ustahimilivu. Biblia inasema malaika wakaja wakamtia nguvu. Wewe nguvu zako unazipata wapi? Kwenye uwezo wako wa kupambana na mahasira yako? Kwenye uwezo wako wa kusema sema ubaya wa wengine? Nguvu zako unazipata wapi? Wanangu, kwa Mungu aliye hai na kwa njia ya kuruhusu mapenzi yake yatimizwe. Glory be to God. Marko sura ya 9 mstari wa 35 mpaka wa 37. Tunamuona mwanamke huyu ambaye watoto wake wawili walikwenda kwa Yesu, walimwambia mamao akaenda kuwaombea kwa Yesu. Naambia, naomba watoto wangu hao mmoja akae kwenye ufalme wako, mkono wa kuume, mwingine mkono wa kushoto, kwenye kundi la mitume pale. Ukiwaangalia hawa ni kama walikuwa wanamuonea wivu Petro, kwamba Petro yuko karibu sana na Yesu. Marko ile sura ya 9 mstari wa 35 na wa 37. Lakini story hiyo hiyo unaweza ukaipata kwenye Mathayo 20 mstari wa 20 mpaka 21. Yesu akawaambia, ni kama vile hamwezi kupambanua roho zenu, hayo ni mapenzi yenu. Lakini swala la mtu kukaa mkono wangu wa kuume na mkono wa kushoto, hayo ni mapenzi ya Baba, hayo ni mapenzi ya Baba. Umeona alichokuwa nawaambia ni nini? Nakwambia pambanueni, pambanueni. Nyinyi mnataka kujionyesha kwamba mko karibu na mimi, mnataka kuwakoga wenzenu kwamba mko kwenye ufalme namna hiyo, mnataka kuwaonyesha wenzenu namna hiyo, lakini hayo ni mapenzi yenu, sio mapenzi ya Mungu aliye hai. Na hiyo hali inatuathiri mpaka leo. Kuna watu watapambana kanisani wapate vyeo tu, lakini hata hivyo vyeo hawavitendei haki, hawafanyi mapenzi ya Mungu kwenye hivyo vyeo, lakini wanataka tu kuonekana kwamba wana madaraka.
Wanataka tu kuonekana kwamba wao ni wakubwa huko kanisani, lakini ukiangalia maisha yao ya hovyo, maisha yao machafu, hayana ushuhuda, lakini wanataka tu ukubwa namna hiyo. Yesu akasema, pambanueni, pambanueni roho zenu, hayo ni mapenzi yenu. Swala la mtu kukaa mkono wangu wa kuume au wa kushoto, hayo ni mapenzi ya Mungu aliye hai. Lakini kwa sababu yalikuwa ni mapenzi yao, unaona mitume walivurugana kabisa, wanagombana, kila mtu anataka ukubwa. Na leo hali hiyo ndiyo inalibagaza kanisa. Watu wanapambana wapate uaskofu, wanapambana wapate uzee wa kanisa. Unashangaa kwamba uzee wa kanisa una nini? Lakini ni ile nafsi yake, ile roho yake inataka itimize mapenzi yake na sio mapenzi ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukiweza kupambanua namna hii, itakusaidia kumwambia Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Nimechaguliwa kuwa mzee wa kanisa, sawa. Sijachaguliwa, jina lako libarikiwe. Kwa nini nimchukie aliyechaguliwa? Kwa nini nimchukie aliyeteuliwa? Kama mimi sijapata hiyo fursa, basi wewe umeona ni hivyo, jina lako libarikiwe. Kwa nini nianze kuwasema sema watu vibaya? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Lakini ukiangalia mfano mwingine kwenye Petro ile sura ile, Petro kwenye Yohana. Mfano unamhusu Petro, lakini kitabu ni kwenye ile Yohana, Injili ya Yohana, Yohana sura ile ya 15. Injili ya Yohana sura ile ya 15, ukiangalia mstari wa pili mpaka wa 4, alafu ule mstari wa 15. Alafu ule mstari wa 15. Alafu ule mstari ule wa 15. Nimesema nini? Nimesema Yohana sura ya 21, sorry. Yohana sura ya 21. Sura ya 21 mstari wa pili mpaka wa 4, alafu ule mstari wa 15. Ule mstari wa 15. Ule mstari wa pili mpaka wa 4 nasema hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathaniel wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Chukulia hilo grupu hilo. Mstari wa 3, Simoni Petro aliwaambia wenzake sasa, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Labda nipige pause hapo, nisikilize kwa makini. Petro alishaitwa na Yesu Kristo, aliambiwa acha nyavu zako nifuate, kwa sababu wewe utakuwa mvuvi wa watu kuanzia sasa. Petro akaanza kuandamana na Yesu. Lakini akafika mahali nafsi yake au roho yake, mapenzi yake. Kumbuka tumesema roho ya mwanadamu imebeba mapenzi ya mwanadamu. Sasa mapenzi yake yakawa yanamsumbua kwamba sasa mimi nimeitwa na Yesu nikafanye hivi, lakini mbona sipati hela kama nilivyokuwa napata? Nitatunzaje tena familia yangu? Maisha yanaendaje? Nafsi yake au roho yake, mapenzi yake yakawa kule ndani yanamsumbua, yanagongana na mapenzi ya Mungu. Kwani jamani, kuna ubaya gani mtu kufanya kazi kulisha familia yake? Ubaya uko wapi? Ndio maana nimekuambia sio kila mapenzi ya mwanadamu ni dhambi, hapana. Kuna ubaya gani? Kwa sababu anataka na yeye aweze kuitoa familia yake out, anataka vile vile na yeye wakisema kwamba leo nyumbani hatupiki tunaenda nje, wanaenda kula, anataka hiyo. Kwa hiyo ikafika mahali Petro sasa akawaambia wenzake, sijui walikuwa 6 7, akaambia jamani, mimi naenda kuvua. Maana yake mapenzi yake, naenda kuvua. Na wenzake wote wale wakasema sisi tunakufuata. Kwa nini? Kwa sababu Petro alikuwa hajapambanua kwamba yale yalikuwa mapenzi yake na yalikuwa yanamtoa nje ya mapenzi ya Mungu, yalikuwa yanazuia mpango wa Mungu aliye, kwa sababu kupitia yeye wale wote 6 7 wale waliacha kazi ya Mungu, waliacha. Niambie leo hii kwenye kanisa mtu mmoja tu Akiamua yeye kwa mapenzi yake, hajafurahishwa na kitu, anaweza akavuruga watu hata watano sita, akasema tokeni hapa, mnafanya nini? Kwa sababu gani? Hajaangalia mapenzi ya Mungu, ila ameangalia mapenzi yake yeye, mapenzi yake yeye. Kwa hiyo unamwangalia Petro kwamba Petro, kwa nini mapenzi yako, yani Yesu anamwangalia Petro, kwa nini mapenzi yako yananivurugia kanisa langu? Kwa nini? Kwa nini mapenzi yako yananiharibia watu ambao mimi nimewafia kwa damu ya thamani? Unawaingizia chachu, wanaacha kazi yangu, wanaenda tena huko, wanakufuata wewe. Kwa nini? Niambie mtu wa Mungu, ni watu wangapi leo hii kwenye makanisa wamenyanyuka na wameharibu makanisa namna hii? Watu wakawafuata wao, wakaliharibu kanisa la Mungu kwa sababu ya mapenzi yao na sio mapenzi ya Mungu aliye hai. Na kama kuna kitu wachungaji, muulize mchungaji yoyote, kama kuna kitu wachungaji wanasafa, mchungaji yoyote, wakikaa wachungaji kuongea, haya ndio maumivu yao. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja wa mkoa fulani, anasema kuna mtu wangu wa karibu nilimtunza, nilimsaidia, nikamuozesha mpaka kumuozesha. Lakini alikuja kitu kidogo tu alikosea, nilivyomuonya namna hii, alimega karibu nusu ya kanisa, akaambia hilo kanisa halifai, hilo kanisa sijui linafanya nini, hilo kanisa asijue kwamba lile ni kanisa la Mungu. Mungu amenunua wale watu kwa damu yake ya thamani. Mchungaji alilia kwamba kwa nini anafanya hivi? Kwa nini anasema hivi? Ni mapenzi, mapenzi ya mtu. Roho zetu zimebeba mapenzi yetu, na tutataka wakati mwingine mapenzi yetu yasimame kama badala ya mapenzi ya Mungu. Usikubali. Sasa angalia Yesu anavyoshughulika na Petro. Mstari wa 15. Akaja kabla ya mstari wa 15 ukisoma ile story pale, akawatokea kwanza wakiwa sasa wako ziwani. Alafu anawaambia, wanangu, mna kitoweo? Kwa sababu usiku mzima hawajapata kitu. Usiku mzima hawajapata kitu. Anawauliza, wanangu, mna kitoweo? Wakamwambia hatuna. Akaambia, wekeni nyavu zenu upande huu wa kulia. Biblia inasema wakavua samaki wengi sana. Wengi sana mpaka lile jarife wakawa wanashindwa kulivuta namna hii. Alafu akamwambia chukueni, tengenezeni moto pale. Alafu wanaoka wale samaki. Mpaka hapo walikuwa hawakumtambua kwamba yule ni Yesu. Mpaka mmoja wapo alipomwambia Petro kwamba ni Bwana, ni Bwana. Kwa hiyo wakachukua wale samaki, baadaye Yesu akawabariki, wakala pale. Sasa angalia mstari wa 15. Mstari wa 15. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha wana kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Haya ni maneno mazito. Yesu anamkumbusha Petro kwamba nimekuchukua, nimekuleta kwenye kazi yangu, lakini umenipuuza. Lakini ukaondoka. Sio kwamba umeondoka peke yako, umewaharibu na wengine niliowatengeneza, ukawaacha wayaache mapenzi yangu wafuate mapenzi yako. Sasa ni kama Yesu anamwambia sasa nataka uyaelewe mapenzi ya baba yangu. Anamuuliza Simoni wa Yohana, unanipenda? Petro anamwambia, mimi Bwana nakupenda. Maana yake kama unanipenda, kwa nini unapuuza mapenzi yangu? Unataka ya kwako ndio yashike nafasi. Kwa nini? Kama kweli unanipenda, hakikisha unalisha wana kondoo wangu. Alafu anamuuliza swali lile lile mara ya pili, swali lile lile mara ya tatu. Petro mpaka akahuzunika, akasema, Bwana, wewe wajua yote, unajua na moyo wangu. Lakini hoja ya Yesu ilikuwa ni kwa nini unaruhusu mapenzi yako yavuruge kazi yangu? Ni kwa nini unaruhusu Matakwa yako, kiburi chako na hali yako ivuruge kanisa langu. Kama ungeweka mapenzi ya baba yangu mbele, ungekusanya kondoo, ungewalisha kondoo, ungewatia moyo kondoo na kuwatia moyo watenda kazi shambani mwa Bwana kwamba msikate tamaa, kwa sababu haya ni mapenzi ya Mungu. Fanyeni kazi, haijalishi mnapita kwenye ugumu gani, lakini haya ni mapenzi ya Mungu. Lakini kwa nini wewe umeyabagaza mapenzi yangu ukaacha mapenzi yako ndiyo yachukue nafasi? Leo hii ni watu wangapi kanisani, kama nilivyokuambia, wameacha mapenzi ya Mungu, lakini mapenzi yao haijalishi, hawajali kwamba yanavuruga kanisa, hawajali kwamba yanaharibu watu wa Mungu, hawajali kwa sababu wanataka kuridhisha nafsi zao, wanataka kujifurahisha wao bila kujua mapenzi ya Mungu. Sikia sauti ya Bwana jioni ya leo, anakuuliza mahali ulipo. Yohana, Yohana, unanipenda? Kama unanipenda, mbona unanivurugia watu wangu? Rozi, Rozi, unanipenda? Kama unanipenda, mbona unavuruga kundi langu? Upendo, Upendo, unanipenda? Nakupenda Bwana. Kama unanipenda, mbona unaacha wajibu niliyokupa? Tusipoweza kupambanua roho zetu tukajua haya mapenzi yetu, alafu tukapeleka roho zetu kwa Mungu namna hii ili kuruhusu mapenzi yake yatimie, tunaweza tukafanya uharibifu mkubwa sana, alafu tusijijue, tukaona ni sawa. Petro aliona ni sawa kuwatoa watu shambani mwa Bwana wote, anawatoa kanisani, anawapeleka huko kwenye samaki. Aliona ni sawa kwa sababu ni mapenzi yake, lakini kwenye mapenzi ya Mungu ilikuwa sio sawa, ilikuwa sio sawa. Sasa yule rafiki yangu, yule mtu alipoondoka, anabaki anapiga simu, huko kanisani wamebaki wangapi? Huko kanisani wamebaki wangapi? Sasa mchungaji akawa anashangaa kwamba lengo lako wewe ni nini? Ni kuvuruga kondoo wa Mungu, kwamba wamebaki wangapi? Petro aliondoka na kundi la watumishi ambao Yesu aliwatafuta. Sasa ikabidi amtokee amwambie, unanipenda kweli? Kama unanipenda, mbona mapenzi yako yanavuruga kazi yangu? Mbona mapenzi yako yanavuruga utumishi wangu? Hapana, lisha kondoo wangu, chunga wanakondoo wangu, wa protect hawa. Kazi ya kulisha kondoo sio ya mchungaji peke yake. Una wajibu hata wewe wa kulisha rafiki yako ambaye ni kondoo pia. Una wajibu wa kumchunga, una wajibu wa kumsogeza kwa Bwana, una wajibu wa kumwambia ukweli, una wajibu wa kumchunga. Kama unampenda Bwana, chunga kondoo wake. Usiseme hii ndio kazi ya mchungaji. Hapana, hapana. Sisi wote ni wachungaji kwa namna moja au nyingine. Mtu ambaye mimi siwezi kumfikia, wewe unamfikia. Mchunge, mpeleke zizini, mchunge akae kwenye mapenzi ya Bwana, lakini sio mapenzi yake. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiangalia Matendo sura ya 21 mstari wa 10 mpaka wa 11 au mpaka wa 13, hapo utasoma mwenyewe, niende tu kwa haraka haraka. Hapa tunamuona nabii anaitwa Agabo. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 10 mpaka wa 13. Agabo, Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 10 mpaka wa 13. Nabii Agabo alichukua mkanda wa Paulo, mshipi, alafu akajifunga miguu yake, akajifunga na mikono, akaanza kutabiri. Akasema, mtu mwenye mshipi huu hivi ndivyo atakavyofanywa akienda huko Yerusalemu. Watamfunga namna hii, sijui watampiga, watafanya nini. Akatoa unabii wa namna hiyo, na ilikuwa ni kweli, kwa sababu Mungu alishamwambia Paulo kwamba huko Yerusalemu yatakupata 1, 2, 3. Alivyotoa ule unabii, waumini wa kanisa na wengine waliokuwa kwenye maombi wakamwambia Paulo, usiende, utauawa huko, usiende, utauawa. Paulo akawaambia namna hii, kwa nini mnalia na kunivunja moyo? Kwa nini? Kwa sababu wale watu huruma yao ilikuwa haijabeba mapenzi ya Mungu. Huruma yao ilikuwa ni huruma ya kibinadamu iliyokuwa inamtaka kumzuia Paulo asiende kutimiza mapenzi ya Mungu aliye hai. Mapenzi ya Mungu aliye hai. Biblia inasema mstari wa 12, basi waliposikia haya, sisi na watu wa mahali pale tukamsihi asipande kwenda Yerusalemu. Mstari wa 13, Paulo aliweza kupambanua huruma yao kwamba ilikuwa ni huruma Yenye kuzuia mapenzi ya Mungu. Ilikuwa ni huruma ya kibinadamu. Akasema, mnafanya nini kulia na kunivunja moyo? Kwa maana mimi licha ya kufungwa niko tayari hata kuuawa katika Yerusalemu kwa ajili ya jina lake Bwana. Haleluya kwa mwana kondoo. Paulo anasema sio kufungwa tu, hata ikibidi kuuawa, lakini kwa ajili ya jina la Bwana mimi niko tayari. Kwa nini mnanivunja moyo? Maana yake huruma yenu haijabeba mapenzi ya Mungu. Huruma yenu ni huruma iliyobeba mapenzi ya kibinadamu, na hiyo itanikwamisha, itanikwamisha. Paulo akakataa kwa sababu aliweza kupambanua namna hii. Aliweza kupambanua namna. Leo hii kuna huruma nyingi za watu za kibinadamu zinazowavuruga watu nyumbani mwa Bwana. Kwa nini umepewa adhabu hii? Kwa nini umesemwa namna hii? Kwa nini umeonywa namna hii? Wanaonekana kama wana huruma ya kibinadamu, lakini wanazuia mapenzi ya Mungu kwa mtu muhusika. Laiti mimi ndio ningelikuwa wewe unapambanua namna hii, unaambia sawa, kama mchungaji wangu amenionya ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kama isingekuwa mapenzi ya Mungu, ana sababu gani ya kunionya? Ana sababu gani ya kuniambia? Lakini ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yake. Glory be to God. Paulo aliwakatalia, aliwaambia hiyo huruma yenu hainipeleki kwenye mapenzi ya Mungu. Mimi niko tayari, ikibidi kufa ili Mungu atukuzwe, mimi niko tayari. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako inaweza kuwa kizuizi kikubwa cha mapenzi ya Mungu kufanyika. Watu hawakutaka Paulo aumie, watu hawakutaka Paulo apate shida. Na leo hii watu wanaacha kazi ya Mungu kwa sababu hawataki kuumia. Hataki kuumia kwa maneno, hataki kuumia kwa vitendo, hataki kuumia. Kwa hiyo anaamua kuacha kazi ya Mungu kwa sababu gani? Hataki kuumia, anajionea huruma. Hayo ni mapenzi yako. Haijalishi watu wanakusema namna gani, lakini kama uko kwenye mapenzi ya Mungu, waambie ninyi semeni, lakini hakuna litakalonitoa kwenye mapenzi ya Mungu. Ndio maana Paulo anasema ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Yesu Kristo? Ni kitu gani? Ni maneno ya watu, ni dhiki, ni uchi, ni kukosolewa, ni kusemwa vibaya. Anasema nimeshajua, sio malaika wala wanadamu, sio mamlaka zilizoko mbinguni wala zilizo duniani zitakazonitenga na upendo wa Mungu aliye hai. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Watu wa Mungu, tunapoyafahamu mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yanaweza kutupeleka kwenye maumivu, watu wakatusema vibaya, watu wakatudharau, watu najua hata wakatutenga, lakini tukijua kwamba ni mapenzi ya Mungu, ni afadhali tusemwe vibaya, lakini tusimame kwenye mapenzi ya Mungu. Lakini leo watu wanakataa kuumia, wanakataa unajua maneno yenye maudhi, kwa hiyo wanaacha mapenzi ya Mungu. Ukiacha mapenzi ya Mungu unakwenda kufanya mapenzi ya nani? Ukiacha mapenzi ya Mungu unakwenda kufanya mapenzi ya nani? Ya nani? Paulo anasema mimi niko tayari sio kufungwa tu, lakini niko tayari na kufa pia. Mtu akikwambia hey, umevumiliaje, mbona umesemwa namna hiyo? Mwambie hivi, mimi niko tayari sio kusemwa tu, lakini hata kutukanwa kwa ajili ya jina la Bwana. Kwa hiyo nitaifanya kazi ya Bwana. Haleluya kwa mwana kondoo. Haondoki mtu, haondoki mtu. Nikitukanwa, nikisema, maadamu ni kazi ya Mungu aliye hai, siwezi kuiacha, siwezi kuiacha. Glory be to God. Paulo alikuwa tayari yuko kuuawa, yuko tayari kuuawa. Kwa nini? Kwa sababu alipambanua, akajua sio mapenzi yangu, bali mapenzi ya Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ningekuwa mimi ningeshasimama kwa miguu yako. Inawezekana umeumizwa kwa maneno, maneno yakakutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Inawezekana umeumizwa kwa vitendo kwenye ndoa yako, yanataka kukutoa kwenye mapenzi ya Mungu. Yuko wapi mtu mwenye hasira anayemwambia Bwana, ninaomba toba na rehema, kwa sababu mapenzi yangu yametaka kuvuruga mpango wako kwenye utumishi wangu. Mapenzi yangu yametaka kuvuruga ndoa yangu. Ni karibu nivunje ndoa yangu, ni karibu nikosane na watumishi wa Mungu, ni karibu nivuruge kazi yako. Oh Bwana, umeniona. Nenda kwenye toba, nenda kwenye toba, mwambie Bwana, ninaomba toba na rehema katika Jina la Yesu Kristo aliye hai, nikiachilia mapenzi yangu, shetani atanikaribia na kuweka mapenzi yake, alafu tutaharibu. E Bwana, mwambie Bwana nihurumie, mwambie Bwana jioni ya leo umeniona, mwambie Bwana nisamehe. Hasira yangu haitendi haki yako kwenye ndoa yangu, hasira yako haitendi haki yako, hasira yangu haitendi haki yako kwenye kanisa langu. Oh, hasira yangu inaweza ikanivuruga na Wakristo wenzangu, hasira yangu inaweza ikanivuruga na mume wangu au na mke wangu. Uko wapi Mungu uliye hai? Oh, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Mwambie Bwana, mapenzi yangu yavunjike, nipe roho ya kupambanua, nijue mapenzi yangu e Bwana yanaponipeleka mbali na mapenzi yako. Mapenzi yangu yanaweza yakanifanya niache utumishi kwa Mungu aliye hai. Mapenzi yangu yanaweza yakanifanya nikosane na watumishi wa Mungu. Mapenzi yangu yanaweza yakanifanya nikosane na mke wangu. Oh Baba, mapenzi yako yatimizwe, mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba toba kwa ajili ya taifa letu e Bwana, tunaomba toba kwa ajili ya wanasiasa, tunaomba toba kwa ajili ya rais na viongozi wa nchi hii, tunaomba toba kwa ajili ya Watanzania. Baba, mapenzi yetu yatavuruga taifa letu, mapenzi ya wanasiasa yatavuruga taifa letu, mapenzi ya viongozi wetu yatavuruga taifa letu. Usalama wa taifa letu uko kwenye mapenzi yako e Bwana. Usalama wa nchi yetu uko kwenye mapenzi yako Bwana. Baba, tunaomba mapenzi yako kwenye taifa hili. Yesu, tunaomba mapenzi yako kwenye nchi e Bwana. Mapenzi yako yatimie kwenye nchi e Bwana. Mapenzi yako yatimie kwenye taifa hili e Bwana. Mapenzi ya wanasiasa yavunjike, mapenzi ya wananchi yavunjike e Bwana. Mapenzi ya shetani yaharibike kwenye taifa hili, lakini mapenzi yako yakasimame e Bwana. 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 Oh Mungu wa Israeli, tunaweka Bwana Mbezi Msigani shina namba 5, tunaweka mtaa wa Temboni e Bwana. Mapenzi ya wachawi yakavunjike kwenye mji huu, mapenzi ya majini yakavunjike kwenye mji huu, mapenzi ya waganga yakavunjike kwenye mji huu, mapenzi ya binadamu yakavunjike kwenye mji huu. Tunakataa mapenzi ya waganga, tunakataa mapenzi ya mashetani, tunakataa mapenzi ya mizimu, tunakataa mapenzi ya nguvu za giza. Tunapinga kwa jina la Yesu Kristo. Tunakataa mapenzi ya Bwana ya wanadamu, tunakataa mapenzi ya viongozi Bwana kwenye mji huu. Baba, tunaachilia mapenzi yako, mapenzi yako yakatimizwe Mbezi Mshigani shina namba 5, mapenzi yako yakatimizwe Bwana mtaa wa Temboni, mapenzi yako e Bwana usiku na mchana, mapenzi yako asubuhi, mapenzi yako mchana, mapenzi yako jioni, kwa damu ya mwana kondoo. Mapenzi yako e Bwana yakaharibu mapenzi ya nguvu za giza, mapenzi yako e Bwana yakaharibu mapenzi ya shetani kwenye mji huu. Sio mapenzi yako watoto wa kike kuharibiwa, sio mapenzi yako ndoa za watu kuvunjika, sio mapenzi yako watu kuwa kwenye maisha ya ulevi, sio mapenzi yako watu kufuga majini, sio mapenzi yako watu kutembea Bwana na wake za watu. Tunakataa mapenzi ya giza, tunakataa mapenzi ya kipepo, tunakataa mapenzi ya majini kwa damu ya mwana kondoo. Haribika malango ya giza, haribika malango ya kuzimu, haribika malango ya kichawi. Hasira sio mapenzi yako Bwana, hasira sio mapenzi yako Bwana, uuaji sio mapenzi yako Bwana, kumwaga damu sio mapenzi yako Bwana. Tunaomba mapenzi yako Bwana, tunaomba mapenzi yako Bwana, tunaomba mapenzi yako Bwana. Tunakataa mapenzi ya wanaume kwenye ndoa zao, tunakataa mapenzi ya wanawake kwenye ndoa zao. Baba, mapenzi ya wanawake kwenye ndoa zao yatavuruga ndoa zao, mapenzi ya wanaume kwenye ndoa zao yatavuruga ndoa zao. Uko wapi Mungu uliye hai? Ingilia kati ya Bwana, ingilia kati ya Bwana. Mapenzi yako e Bwana yakadumishe ndoa za watoto wako, mapenzi yako e Bwana yakaimarishe ndoa zetu, mapenzi yako e Bwana yakadumishe familia zetu. Tunakataa roho ya kusambaratika, tunakataa roho ya mparaganyiko, tunakataa roho ya kuvunjika kwa ndoa, tunakataa kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, mapenzi yako Baba, Baba, mapenzi yako Baba, mapenzi yetu yavunjike kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mapenzi yako kwenye kanisa Hili Baba, mapenzi yetu yavunjike, mapenzi ya waumini yavunjike, kila mtu akija na mapenzi yake Baba, kanisa halipo, lakini tunaomba mapenzi yako. Oh Yesu, mapenzi yako yakasimamisha huduma hii Bwana, mapenzi yako Jehova yakaimarisha huduma hii Bwana, mapenzi yako e Bwana yakadumisha huduma hii Bwana. Omba, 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 mtu wa Mungu, omba, pambana, pambana, pambana. Mapenzi ya watu yanaweza kuvuruga maisha yako, mapenzi ya watu yanaweza kuvuruga familia yako. Kataa mapenzi ya wanadamu, kataa mapenzi ya giza, kataa kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yuko wapi mtu mwenye uchungu? Yuko wapi mtu anayesema, mchungaji, nimefahamu umuhimu wa mapenzi ya Bwana? Oh, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunakataa roho za nyoka, tunakataa roho za simba, tunakataa roho za kiburi, tunapinga kwa damu ya Yesu, tunapinga roho za kuvunjika kwa ndoa, tunapinga kila kiburi, tunaangamiza kila kiburi kinachompinga Mungu, roho za kumkataa Bwana kwa jina la Yesu Kristo tunazikataa, maana sio mapenzi ya Bwana watu kumkataa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaangusha kiburi cha pesa, tunaangusha kiburi cha utajiri, tunaangusha kiburi cha elimu, tunaangusha kiburi cha uchawi, tunaangusha kiburi cha majini, tunaangusha kiburi cha kila aina kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Mapenzi yako e Bwana, mapenzi yako e Bwana ni watu wakanyenyekee, ni watu wakatafute maisha ya haki, ni watu wakakutafute wewe Bwana kwenye ndoa zao, kwenye taifa letu, kwenye maisha yetu, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo tunateketeza roho zinazoharibu mapenzi ya Bwana, roho zinazopinga mapenzi ya Bwana, roho zinazopinga mapenzi ya Bwana. Uwepo wa kanisa ni mapenzi yako. Wale wote wanaosimamishwa na adui Ibilisi kupinga e Bwana uwepo wa kanisa, kupinga mapenzi yako e Bwana, kulisema vibaya kanisa, kwa damu ya mwana kondoo tunaangamiza mapenzi ya giza, tunaangamiza mapenzi ya giza, tunaangamiza mapenzi ya kishetani, tunaangamiza kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Ni mapenzi ya Mungu watoto wako wafanikiwe, ni mapenzi ya Mungu wewe ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo tunakataa roho za ulevi, tunakataa roho za ulevi, maana sio mapenzi ya Mungu. Tunakataa roho za zinaa, maana sio mapenzi ya Mungu. Tunakataa roho za wivu, maana sio mapenzi ya Mungu. Tunakataa roho za hasira, maana sio mapenzi ya Mungu. Tunakataa roho za kujisifu, maana sio mapenzi ya Mungu. Tunakataa kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo. Baba, ponya roho zetu, Baba, ponya maisha yetu, Baba, ponya watoto wetu, Baba, ponya taifa letu, Baba, ponya kanisa lako. Oh, tunabomoa, tunabomoa kwa damu ya mwana kondoo ngome ya maneno ya kiburi yaliyosimama kama ukuta, maneno ya waganga yaliyosimama kama ukuta, maneno ya wachawi yaliyosimama kama ukuta, tunayabomoa kwa jina la Yesu. Nabomoa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bomoka ngome za maneno, bomoka ngome za maneno ya kichawi, bomoka ngome za maneno ya giza, bomoka kwa damu ya mwana kondoo. Huna mamlaka ya kuzuia hiyo familia, huna mamlaka ya kuzuia uchumi wao, huna mamlaka ya kuzuia kanisa la Bwana. Bomoka ngome za maneno ya kiganga, ya kichawi yaliyosimama kama ukuta. Oh, yanabomoka kwa jina la Yesu. Bwana tufanyie upenyo, Bwana tufanyie nafasi, Bwana tufanyie upenyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, kama Yeriko ilivyoanguka, tunaiangusha Bwana ngome ya ukuta, ngome ya maneno yaliyo ukuta wa kiganga kwa damu ya mwana kondoo. Kama Yeriko ilivyoanguka, e Bwana, ndoa ile imewekwa kwenye boma, ndoa ile iliyowekwa kwenye ngome, Baba tunabomoa hiyo ngome, tunabomoa huo ukuta, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maneno ya kiganga yaliyosimama kama ngome ya ukuta, tunapiga kwa jina la Yesu, tunapiga kwa jina la Yesu, tunakanyaga nyoka, tunakanyaga nge na nguvu za yule adui kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Achia vijana watende mapenzi ya Mungu, achia wakina mama watende mapenzi ya Mungu, achia wakina baba watende mapenzi ya Mungu, achia kwa damu ya mwana kondoo. Pepo nyoka achia, pepo nyoka achia, pepo jini achia, nguvu za giza achia kwa damu ya mwana kondoo. Tunapiga.
Pindua kiti cha enzi cha adui, tunapindua kwa damu ya Yesu. Piga kwa damu ya Yesu Kristo, piga kiti cha ufalme, piga kwa moto wa Yesu Kristo. Tunapeleka moto, tunapeleka moto mahali walikowekwa majini, mahali ulikowekwa uchawi, tunapeleka moto wa Yesu Kristo, tunapeleka moto wa Yesu Kristo. Tunaikomboa hiyo familia, tunaikomboa hiyo ndoa, tunamkomboa huyo mtoto wa kike, tunamkomboa huyo mwanaume. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto dhidi ya miungu, dhidi ya miungu, moto wa Yesu Kristo dhidi ya majini, moto wa Yesu Kristo dhidi ya mizimu ya ukoo wenu, moto wa Yesu Kristo dhidi ya mizimu ya kabila lenu, moto wa Yesu Kristo. Teketeza hiyo mizimu inayovuruga ndoa, teketeza hiyo mizimu ya mabibi, hiyo mizimu ya mababu, hiyo mizimu ya marafiki, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Moto unapita uvunguni mwa kitanda, moto unapita kule chooni, moto unapita kwenye chumba chako cha kulala, moto unapita kule dukani, moto unapita kule njiani, moto unapita kule barabarani, moto unapita. Hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia, hakuna mganga juu ya mganga atakayesalia, hakuna mchawi juu ya mchawi. Oh, jina la Bwana linainuliwa, jina la Bwana linatukuka, jina la Bwana linatukuka. Oh, jina la Bwana linatukuka kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Wale waliofungwa nafsi zao tunawafungua kwa damu ya Yesu. Tunazitoa nafsi zilizowekwa makaburini. Hiyo ndoa iliyozikwa tunaitoa kwenye kaburi. Hiyo ndoa iliyozikwa tunaitoa kwenye jeneza. Hilo jeneza lililoweka huyo mtoto wa kiume tunaitoa nafsi yake. Tunamtoa huyo baba kwenye jeneza, tunamtoa huyo mama kwenye kaburi kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Sio mapenzi ya Mungu kuweka ndoa za watu kwenye jeneza. Sio mapenzi ya Mungu kuweka wamama wa watu kwenye jeneza. Sio mapenzi ya Mungu kuweka watoto wa watu kwenye jeneza. Tunawatoa kwa jina la Yesu, tunawatoa kwa jina la Yesu. Kule mlikoficha nafsi zao tunawatoa kwa jina la Yesu. Hizo roho za ulevi mlizowatupia tunazipiga kwa jina la Yesu, tunawafungua kwa damu ya Yesu. Roho za umalaya mlizowaachilia tunazifunga kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Funguka kwa jina la Yesu. Toka huko makaburini, toka huko makaburini, toka huko makaburini, toka kwenye hilo jeneza. Tunakataa roho ya mauti, tunakataa roho ya mauti, tunakataa roho ya mauti, tunakataa roho ya mauti. Mtoto wako anaweweseka usiku ni kwa sababu huwa wanamfuata. Kwa jina la Yesu Kristo tunamnyunyizia damu ya Yesu, tunamnyunyizia damu ya Yesu, tunamnyunyizia damu ya Yesu. Hawezi kuweweseka tena. Neema ya Bwana iwe juu yako, ulinzi wa Bwana uwe juu yako, nguvu za Mungu ziwe juu yako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes. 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 Neema ya Bwana iko mahali hapa. Neema ya Bwana iko mahali hapa. Neema ya Bwana iko mahali hapa. Neema ya Bwana iko mahali hapa.
Baba, unakwenda kuachilia neema.
Yes.
Kuachilia neema Mungu juu yetu, Bwana wa majeshi. Asante Mungu.
Neema ya Mungu ni kuu mno, inahuisha roho yangu, ninakusifu na kushukuru,